Mimi nawaambia watu wote wanaoshuka nywele, kama wewe unashukaga nywele, hauko 100 kwa 100, umepungua na wewe hujui. Si urongo. Hakuna mwenye anashuka nywele ako nomo, hakuna. Zimeharibu hata akili zenyewe. Hata wewe jiangalie kama kuna wakati hata unaweza tafuta kitu na iko kwa mkono na unatafuta tu na iko hapa. Unatafuta na umeishika na mkono na unatafuta tu. Alafu ati ni kujikuna, alafu unagoka. Ati nikuna. Hii ni kukuna. Alafu hakuna mtu mwenye anashuka nywele anaoga, wanaoga passport. Danganya. Uliza huyu mtoto amewahi kuoga hii kichwa lini? Wewe weka hapa, si bali. Weka hapa mwezi, usinyoe, usioge hapa. Uniambie baadaye patakuwa na nini? Hapa. Usioge hapa. Na hakuna mahali panaenda kulima hapa. Uniambie patakuwa na nini hapo ndani? Hapa kuna vitu ziko huku ndani ambazo huoni na macho yako zenye zinazibika, zenye zingepumua. Sasa hapa hivi huyu mtoto wakati unaona hivi ana sweat, ana sweat. Hapo kuna zibika, kuna zibika, kuna zibika, kuna zibika. Kwa hivyo hata hivi kushuka ni madhara ya afya yake. Sasa wakati tunasoma roho ya unabii, roho ya unabii sasa inaweka kitu kingine. Nilisomea mtu mwingine kanisa lingine linaitwa sijui, akasema nimemtukana, nikamwambia enda uchukue hiyo kitabu uende ung'oe hiyo karatasi, sio mimi nimeandika. Na kama haukubali hiyo kitabu, toka kwa SDA kabisa, maana hiyo ni SDA. Vitabu ya roho ya unabii yote ni ya SDA, uruke juu uanguke chini. Kama hautaki kipengele yake hivi, toka SDA, wewe si wa SDA. Ni kama mtu ambaye ako Catholic akatae catechism. Utakataaje catechism na ni imani ya Catholic? Wewe ni Mkatoliki. Naye roho ya unabii hakuna kanisa ingine iko naye except SDA. Unaona? Na ukisoma ikianza kuelezea andiko tu moja, unalielewa kwa undani kabisa. Ukitaka kuelewa kitu ambaye Mungu amekataza, kinaelezewa kwa nini Mungu akataze, ukitumia kina madhara gani. Nataka nikuambie utaelewa na mbinguni utaingia. Lakini kupigana nazo, uanze kusema Mungu angalie mwili. Oh, jana utaenda tu na utakuwa unakuja tu kanisani. Tunaelewana eh? Sasa tunauliza wale ambao wamekataa, kwa mfano, wanapata nini? Angalia huyu, hujapata amani na mimi, jua nime 6:10 Yeremia. Mungu anasema neno langu limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Na unaposikia barabara, unaposikia njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, ni kwa sababu ya hii vitu yenye unapenda. Unaona hiyo kitu unapenda hiyo? Unapenda na Mungu akapendi. Hakawezi enda kwa hiyo njia ya Mungu, hakawezi. Vinaitwa nyembamba. Soma andiko.
Yeremia 6:10.
6:10 Yeremia.
Neno la Bwana linasema hivi: niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Linasemaje? Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
wala hawawezi kusikiliza.
wala hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao,
Nini? Neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
hawalifurahii.
Wanapenda tu waambie wataenda mbinguni, wanataka waambie mambo nyororo nyororo, lakini kile wanapenda uproof ya kwamba haifai, wanajaa hasira. Sasa kama wewe unashuka nywele, Mungu hajakataa nywele yako. Hebu nipe 11:14 wa Korintho wa kwanza. Kama nywele yako utashindwa kumaintain nywele yako ukae nayo, ukate ukae na nywele fupi. Soma andiko. Na wacha nikwambie, kama kuna kitu ambaye Mungu anaangalia ni wanawake. Wanawake Mungu anawaangalia hivi na macho yote. Anasema wanawake, wanawake. Hakuna mahali anasema wanaume, wanaume, hakuna. Unajua kwa nini anasema wanawake, wanawake? Kwa sababu kanisa lake linafananishwa na mwanamke. Kwa hivyo Mungu anataka vile mwanamke atakavyokaa awe kielelezo cha kanisa yake. Soma andiko
Wakorintho wa kwanza
11:14.
11:14, neno la Bwana linasema hivi: Je, hayo maumbile yenyewe Wafundishe ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake.
Ehe. Inasemaje? Je, Ehe. Mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake.
15.
Ndio.
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake.
Hebu wewe unasoma, hii nywele ni yako ama umeongeza?
Ni yangu.
Basi sasa hiyo. Unaona hii sasa? Hii sasa ndio Mungu anaita fahari kwake. Fahari kwake. Tena hafai kufunika na kitambaa. Sasa hii ni kifuniko.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Au maliza. Ehe. Kwa nini? Ehe. Twende.
6. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe.
Maliza. Unaona? Sasa Mungu amekupea option. Kama utaona ya kwamba nywele yako sasa umeshindwa kumaintain, umesema sijui iko na nini iko na nini, funika. Wacha nikwambie, kuna watu wanafunikaga wako na kitambaa wasimati sana. Usifikirie kuwa na kitambaa ni kuwa mshamba. Unajua kuna watu wamewekwa hiyo kachumba. Wacha nikwambie, hebu hivi, mmewahi jua kwa nini mke wa Ruti aligeuka nyuma? Mke wa Ruti aligeuka nyuma kwa sababu ya kuangalia yale ambaye yamebaki nyuma. Na wakati panapokuwa kuna watu wengi wanafanya jambo, lile jambo linaonekana kana kwamba Mungu amelikubali, maana lina watu wengi. Naye Mungu anasema ya kwamba ako na wachache, hana wengi. Sasa wewe ambao unataka wengi kwenye wako, jua umeenda kwa shetani, maana Mungu amebaki na wachache. Sasa kuna watu wanaamini ya kwamba kufunga kitambaa ni ushamba. Kuna watu wanaamini hivyo. Ati yani mimi nifunge kitambaa. Hujawahi kuona tusichana turebo? Unajua kuna tusichana tunaitwa sijui wageni. Umewahi kanisa ya wageni? Wageni, yani Wakorino namna hii. Tusichana kwa hiyo kanisa, wacha nikwambie, hujawahi kuona tusichana tunapendeza kama hicho. Tunapendeza vile hujawahi ona. Na kamevaa nguo yake ndefu yenye haibani. Ya pili kamefunika vizuri karebo. Lakini watu wengine wakiambiwa kufunika wanasema, "Mimi nitakuwa bishaka." Saa hii anataka akuje kanisani na amevaa nguo imemshika kabisa, imemshika. Saa hii hata akienda kuoga anataka aoge, aende akajiangalie kwa kioo, alafu angalie hivi na anakuja kanisa. Sasa mimi naulizaga huku nyuma kuna nini? Hiki ambaye kinatakikana kionekane ni nini? Wewe jiulize, na kama unaangalia hapo nyuma, unataka nani aone? Na akiona unataka afanye nini? Hebu jiulize maswali na ujibu. Mambo gani? Huku nyuma kuna nini? Na unataka nani aone? Na akiona unataka afanye nini? Jibu swali. Hiyo unaona, na imekula wengi hiyo hapa nyuma, na ujue, sikia. Unaona mwanamke, hebu nisaidie. Hebu nisaidie 5:28 Mathayo. 5:28 Mathayo.
5:28 Mathayo.
Mathayo, soma.
Neno la Bwana linasema hivi: lakini mimi nawaambia,
Ndio. Lakini mimi nawaambia.
kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Aha. Mmewahi kusikia kuzini moyoni? Ama mnagojeaga kuvuta washiriki wale wamezini kwa lodging? Hawa moyoni, mmewahi kuvuta ushirika? Na amesema mwenye kuangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini na yeye moyoni. Sasa mwanamke anatamanika kwa njia gani? Kwa sababu mwanamke mwili wake ni wa kutamanika. Wewe angalia mwanaume yoyote mnono, uniambie kama ako na hips. Tafuta, uniambie nani ako na hips zimekaa hivi? Hakuna. Lakini mwanamke, hata wewe unahubiri dunia inapasuka, na mwanamke apite namna hii na akuwe ameweka hizo maneno yake, nataka nikwambie utajipata hapo. Wewe angalia, kwani watu wangapi wameandikwa kwa Biblia? Wamebebwa na wanawake wangapi? Kwani wewe utakuwa umekaa dunia gani? Unajua tusidanganyane.
Tusidanganyane, wanaume ni wale wale, wanawake ni wale wale. Na sasa kwa sababu Mungu anajua hivyo, hataki dhambi. Sasa kwa sababu hataki dhambi, anaondoa kile kinaweza leta dhambi. Mwanamke jifunike. Unaona vile Waislamu wanajifunika? Hiyo ni mavazi ya Wakristo. Muhammad akabeba akapeleka huko. Hiyo ndiyo mavazi ya hapa. Muhammad kile alifanya tu ni kuchukua. Ukisoma Qur'ani 25:5 anasema haya maneno Muhammad ameandika ni hadithi za watu wa zamani aliandikisha. Kwa hivyo Muhammad alisoma Biblia, akaona mavazi ya watu wa Mungu, akachukua akapeleka kwa Waislamu. Sasa ndio saa hii ndio wanavaa wale ambaye tuko nao kanisani. Unaona huyu? Huyu. Hebu nipe 17:5 Ufunuo wa Yohana. Sasa wale ambaye saa hii funga mshipi sasa inapiga kona, unaweza tokea kwa dirisha. Inapiga kona, unaweza tokea kwa dirisha, funga mshipi. Soma andiko. Anzia 3.
Ufunuo 17 aya ya 3, neno la Bwana linasema hivi: akanichukua katika roho hata jangwani,
3. Ehe. Nasemaje? Akanichukua katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Nikaona mwanamke. Aha. Aha. Ndio.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu.
Ndio. Ehe. Unaona amepambwa pambwa huyu mwanamke. Hajavaa tu mavazi tu ikaeleweka ati hii ni vazi. Yeye amevaa mavazi ya redi, amevaa mavazi ya buluu, amevaa mavazi ya amevaa madhahabu ndani, amerembeshwa rembeshwa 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 rembeshwa. Unajua, unaona mtu mpaka mdomo peke yake hatosheki na ya Mungu, anataka abadilishe hii rangi aweke red. Unaona mtu amekaa tu hapo kwa kioo. Umewahi kuona ng'ombe ambaye imefanya hivyo ama punda? Sasa wanadamu na punda, nani ako na akili leo?